Wito umetolewa kwa taasisi mbalimbali haswa sekta za viwanda kutumia vyema uwepo wa mafundi sanifu, wanasayansi, wahandisi ili kupiga hatua katika maendeleo ya kiuchumi yatokanayo na matumizi mazuri ya elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia. Wito huo umetolewa na Venance Manori ambaye ni kaimu mkurugenzi wa elimu msingi wakati alipomwakilisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda katika mahafali ya 4 ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT Kampasi ya Mwanza.
Nchi kama Tanzania itakuwa hatarini kuachwa nyuma na kuwa watazamaji wa maendeleo kama haitazalisha na kuwatumia ipasavyo mafundi sanifu, wanasayansi, wabunifu na wahandisi. Ndugu mwenyekiti wa baraza, sina shaka kuona kuwa katika kusherehekea mahafali haya ya nne, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam Kampasi ya Mwanza imeimarika na kuendelea kwa haraka katika jitihada za kulikwamua taifa hili kiuchumi kwa kuzalisha mafundi sanifu na wanasayansi wanaohitajika katika soko la ajira. Taasisi hii ina wataalamu wa kutosha katika sekta ya ufundi na pia ina kiwanda cha kuzalisha wataalamu wenye weledi wanaotarajiwa kutumika katika sekta ya viwanda. Sote tunafahamu kuwa maendeleo makubwa ya kiuchumi yanatokana na matumizi mazuri ya elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia. Nyenzo muhimu ni uwepo wa mafundi sanifu, sayansi na wahandisi. Bila matumizi ya wataalamu hawa, taifa lolote haliwezi kuwa na uchumi unaokua kwa kasi inayoridhisha. Nikiri kwamba haya mnayoyafanya yanaendana na malengo ya serikali ya kukuza sayansi, teknolojia na ubunifu. Mwenyekiti wa baraza, wizara itaendelea kusimamia uendelezaji wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutoa fursa kwa wabunifu na wagunduzi mbalimbali kujitokeza, kuonesha bunifu na gunduzi zao na kupewa fursa ya kuzitumia kusaidia jamii yetu na kuwaendeleza ili kufikia hatua ya kuzibiasharisha katika soko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, itoshe tu kusema kwamba kundi la wahitimu waliopo mbele yako walipodailiwa walikuta tayari tunatekeleza ile dhana ya teaching factory. Na ninashawishika kuamini kuwa dhana hii wameielewa vilivyo, na kwa kupitia dhana hiyo hili ni kundi muhimu katika kuendeleza nchi yetu katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda. Ndugu wahitimu, kwa niaba ya Jumuiya ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam nachukua fursa hii kuwapongeza kwa kuwa tayari kutunukiwa stashahada zenu. Tunafurahi sana kushirikiana nanyi katika kusherehekea mafanikio yenu. Tunajua kwamba haya ni mafanikio makubwa kwa kila mmoja wenu, kwa familia na marafiki zenu, na hata kwa jumuiya yetu. Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Sisi tumefurahi kuliko nyinyi. Hongereni. Ndugu mgeni rasmi, aidha ni vyema kutambua juhudi kubwa za wadau mbalimbali waliofanya kazi bila kuchoka ili kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanapata mafunzo sahihi na yaliyojitosheleza.
Tatizo la ajira. Kwa hiyo sasa sisi ambao tumehitimu katika kozi hii tunaweza tukatengeneza viwanda vidogo vidogo ambavyo vitatusaidia kuajiri, kusaidia sana katika jamii. Pia tutazidi kuelimisha vijana ambao wako mashuleni sasa hivi wanasoma, waweze kujikita katika masomo ya sayansi ambayo yatawawezesha kuja kusoma kwenye kozi. Kwa mfano kama hizi, kuna za processing hapa, kuna za product technology ambayo ndio sisi tumehitimu, ambayo itawasaidia hata kama wakimaliza wasianze kuhangaika mtaani kusema ajira serikali hatuajiri, lakini kwa sababu wakisoma kozi kama hii wataweza kujiajiri.
Wito wangu mimi kwa serikali ni ikaweza kusaidia vyuo vya kati waweze kupata hata mikopo, kwa sababu wanafunzi wengi wanaweza kuacha kuendelea na masomo kwa sababu kukosa ada, karo wanakosa. Kwa wengi wanashindwa kuhitimu au wanashindwa kufikia tamati ya elimu yao kwa kukosa ada ya masomo. Kwa wito wangu wa serikali ingeweza kutoa mikopo kwa vyuo vya kati.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.